Asante sana. Harambee! Mimi nimetangaza hapo mlimani Operation Fagia ya kufagia wasaliti na kasia na takataka ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote Tokonia, Kudago Tome, Gati, UDA, Wirubaro, Kimani Ichung'wah, KJ, Wamuratha, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mimi sina shida na Kasongo, niko na shida na tabia yake, si ndio? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani nachukia Wakikuyu? Nani nahangaisha jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niko hapa kuongea na watu ya Dagoretti na watu ya Kikuyu, si ndio? Sisi ni watu moja. Nĩguo andũ aitũ twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio, nĩmũgwĩtĩkĩra kũrũa. Mimi naomba vijana wetu, hata kama hamuna kazi, hata kama hamuna pesa, usitumiwe na Ichung'wah kupiga Mkikuyu mwenzako. Na muomba vijana, huyu Ruto anatuchekelea tukipigana. Jioni akikunywa murusik anachekelea jamii ya Wakikuyu vile tunapigana na kukulana. Tafadhali naomba vijana, mimi najua hamuna kazi, lakini usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kupiga Mkikuyu mwenzako. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Mimi niseme nikimaliza, mliniona pale Ol Kalou, si ndio? Mliniona Ol Kalou, nilikutana na Kasongo nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, umeharibu Kenya. Nikamwambia Kasongo, wacha kutukana jamii ya Wakikuyu. Tukikuchagua wewe, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Hapana tukana jamii ya Wakikuyu tena. Harambee! Nikamsomea Kasongo dakika 28. Alikuwa anatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Kijana yangu anaitwa John Methu, Getungati mwenyewe, Getungati mwenyewe akaangalia Kasongo. Methu akaangalia Kasongo, akamwambia, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, akamwambia Kasongo, nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Kikuyu, watu ya Dagoretti munamheshimu Ichung'wah, lakini waende wasiende, waende wasiende. Ya mwisho, huyu Kasongo ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel, ndio tuhangaike, ndio fare ipande, ndio bidhaa yote ipande. Nimemwambia Kasongo juzi, wewe Kasongo, nimekupatia ilani, nimekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta. Usipofanya hivyo, tutatoka barabara, tufunge Kenya, Kenya isimame. Harambee! Harambee! Nikimwambia tutoke barabara, mtatoka. Tusimamishe Kenya mpaka Kasongo apunguze bei. Huyu Kasongo ndio mwenye kuiba pesa ya mafuta, si ndio?
Ya mwisho nimwambie Kasongo, wewe umezoea.